Well, pengine ulikuwa unajiuliza ni mastaa gani Afrika wamekuwa wakilipwa mkwanja mrefu zaidi katika kupiga kwao shows, yani msanii ambaye akipiga shows anaingiza mkwanja mrefu zaidi. Sasa hii ni kwa mujibu wa African Facts Zone ambao wametusanua kuhusiana na wasanii ambao wamekuwa wakiingiza mkwanja mrefu kinoma noma katika show zao, sijui unanielewa. Sasa mtu wa kwanza kabisa ambaye amekuwa akiingiza mkwanja mrefu ni mtu mzima Wizkid, ambayo Wizkid pamoja na Burna Boy pamoja na Rema wao wamekuwa wakiingiza dola bilioni 1, ambayo ukiziconvert kwenye T shillings hapa ni kama bilioni 2.51, si unanielewa? Namba 4 ni mtu mzima Davido ambaye yeye anaingiza bilioni 1.5. Namba 5 ni Asake pamoja na Olomide, wao wanaingiza bilioni 1.3. Namba 7 ni Black Coffee ambaye yeye anaingiza milioni 752. Namba 8 ni Kizz Daniel, of course yeye anaingiza milioni 500.4. Namba 9 ni Amir Diab ambaye yeye anaingiza milioni 426.2. Namba 10 ni Shatta Wale ambaye yeye anaingiza almost kama milioni 300 fulani hivi. Lakini namba 11 ni mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na Tiwa Savage ambaye wao wamekuwa wakiingiza milioni 250, huku namba 13 ikishikwa na Yemi Alade ambaye amekuwa akiingiza milioni 188.4. Namba 14 ni Flavour aka Mr Flavour ambaye amekuwa akiingiza milioni 175, sijui unanielewa. So hiyo ni top list ya wasanii wa Afrika ambao wamekuwa wakitoza pesa nyingi kinoma noma katika show zao. Kibongo bongo tumekuwa represent na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye sasa hivi, as we know, Diamond amekuwa akiingiza mkonjo mrefu sana katika mziki wake. So unaambiwa show za kimataifa huko anakuwa analipwa dola, I mean, analikuwa analipwa dola 100K ambaye ni sasa na milioni 250, ambaye sio pesa ndogo, ni pesa ndefu kinoma noma. Lakini pia nimeipitia hii chart na kuangalia vizuri, so far wa Nigeria wamekuwa wakiingiza hela ndefu kinoma, na top ya watu ambao wanaongoza hapa katika hii top list ya wasanii ambao wamekuwa wakitoza hela ndefu, tuseme kama asilimia 80 vile ni wa Nigeria. So big shout out kwa Nigeria kwa kuendelea kufanya vizuri. Anyways, unahisi kibongobongo akitoka Diamond Platnumz ni msanii gani mwingine ambaye unahisi atakuwa anaingiza mkwanja mrefu kinoma noma katika show zake? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz.